Mafuta inabadilisha jina. Mafuta inabadilisha jina. Hiyo mafuta itakubadilishia jina kwa jina la Yesu. Pastor Sami, mafuta ndio inabadilisha waru iitwe chips. Mafuta inabadilisha mambo. Maisha yako lazima yabadilike. Hata kama aliyekaa mumaidha aliyekaa mbele yako ni sugu kama nini, lazima mafuta ikufanye upite na yeye. Biblia inasema ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Mtu anapotiwa mafuta ama mtu anapopata mafuta, hapo ndio mkono wa Mungu unaanza kuhusika juu ya maisha yake. Hapo. Alafu inasema ya kwamba na mkono wangu utamtia nguvu. Hii mafuta itakufanya uwe na nguvu zingine ambazo watashangaa umetoa wapi. Watakuja wakuloge na ile uchawi ya zamani, uchawi ya zamani igonge ukuta, ianguke, waende walete mpya, hiyo mpya hata yenyewe itainama mbele ya hiyo mafuta. Washangae umetoa hiyo nguvu wapi? Haleluya! Na kuombea hiyo Sunday mafuta ikutie nguvu kwa jina la Yesu. Mafuta. Alafu point ingine number 3, verses number 22, Biblia inasema adui hatamuonea. Adui hatamuonea. Unapopata mafuta, adui hawezi akakuonea tena.